Kwamba marehemu Sokoine ni kati ya hatua za awali kabisa nchi yetu kuandaa viongozi, na hii inaweza kusema kwamba ilitokana na Mwalimu, rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere. Yeye alijijua,
Samahani, unaweza kuizima.
yeye alijijua kwamba ni mtu wa kufikiri zaidi, is a thinker, na kwa maana hiyo ili afanikiwe alikuwa akihitaji watendaji, na marehemu Sokoine sifa yake moja kubwa ni kwamba yeye alikuwa ni mtendaji. Sisemi kwamba alikuwa sio thinker, no, lakini ukiwaweka pamoja na Mwalimu, yeye alikuwa ni mtendaji na Mwalimu akiwa more or less a thinker. Na Sokoine alikuwa ni waziri mkuu wa tatu wa Tanzania, au kwa Tanzania wa pili, kwa sababu Tanzania inaanza waziri mkuu wa kwanza tunaweza kusema alikuwa ni Mzee Kawawa, na hata Mzee Kawawa naye Mwalimu alikuwa amemchukua kwa misingi ile ile kwamba ni mtendakazi, mchapakazi. Makosa ya binadamu yanaweza kufanya kazi kwa yametokea, lakini Mwalimu alijijua kwamba ili nchi hii iwe na maendeleo, na alikuwa amesema tangu mapema kabisa kwamba tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Sisi sasa hivi siasa safi na uongozi bora ndio tunaimba sasa, lakini Mwalimu alikuwa tangu mwaka 67. Kwa hiyo marehemu Sokoine ni kati unaweza kusema vijana ambao Mwalimu aliwaibua kwamba ni watendakazi hodari, na kwa kweli marehemu Sokoine akadhihirisha hilo kwamba yeye alikuwa ni mtendakazi, haonee mtu wivu, I mean, uoga, na hapepesi pepesi, hapindishi pindishi kwamba mambo yanapaswa kuwa hivi lakini hivi no.
Hapindishi.
Yeye kwamba utendaji wa umma unapaswa kuwa hivi, na ndicho alichokisimamia na ndicho alichokiamini. Na kwa kweli unajua kitu kimoja pia ni kwamba tumeambiwa hapo kwamba alikuwa ni waziri mkuu mara mbili, lakini mara ya alipo mwaka 80 mpaka 83 ile nadhani tulipata kuambiwa kwamba alirudi kupiga kitabu tena shule, kwamba wewe ni kiongozi basi pia ujiimarishe kielimu, na akarudi mwaka 83, na wakati huo akarithiwa na Mzee Msuya. Between 8 and 83 alikuwa ni waziri mkuu, alikuwa ni Mzee Msuya, waziri mkuu mwingine shupavu sana. Yani kwamba ni kipindi kile kile kwamba unaweza kuona kwamba taifa lilikuwa linazaa viongozi shupavu. Na naweza kusema tu kwamba Waziri Mkuu Sokoine anaweza atakumbukwa kwa mengi, lakini naweza nikazungumza tu kwa ujumla kwamba yeye alikuwa pia ni pendi rushwa. Yani, rushwa ilikwishaanza kujitokeza, lakini Sokoine alikuwa hapendi kabisa kabisa kitu kinaitwa rushwa. Na pia nimesikia kijana mmoja hapa anasema alikuwa mjamaa usawa kwa watu wote, kwa sababu moja ya vitu ambavyo unaweza ukasema leo vilitisha ni pale alipotangaza vita ya hujumu uchumi. Nakumbuka ilikuwa ni June 83. June 83 na alipo
Alipoingia awamu ya pili ya uwaziri mkuu, sasa awamu ya pili baada ya kutoka kujenga chama.
ya. Sasa ile wimbi la uhujumu uchumi, tunaweza tukasema leo kwamba kuna makosa yalifanyika, kuna watu ambao pengine walizozolewa tu, lakini nia ilikuwa ni nzuri kwamba hatuwezi kuwa na taifa ambako watu wengine wanakuwa na matunda ya au wanakuwa na mapato au vielelezo vya mapato ambavyo havilingani na kazi wanaoifanya katika jamii. Kwa hiyo hilo Sokoine aliona ni tatizo na akatangaza vita ya kuhujumu uchumi. Sasa katika hii vita ya kuhujumu uchumi, kwa kweli watu nadhani, kwa sababu mtu ukiwa na makosa ni wewe mwenyewe unajihukumu. Kwa hiyo watu walitupa vitu vyao. Watu walikuwa television hii leo tuko hapa tunasikiliza, tunaangalia.
Lakini mwaka 83 hapakuwa na television nchini. Lakini kuna wachache wajanja walikuwa nazo majumbani kwao, walizitupa baharini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Sokoine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alikuwa pia ni kiongozi mwenye utisho. Yaani akitoa kauli yake basi ni kweli ni baba kazungumza kwenye mji na inabidi watoto watii.
Mnyaga, tuseme kwamba huoni kwamba wakati ule uongozi wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wakati ule pia Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine, kwamba wakati ule viongozi hawa walikuwa wanapikwa, wanajengwa, lakini vile vile ile tunasema kwamba sera ya ujamaa na kujitegemea pengine ilikuwa na mashiko zaidi wakati ule, kwamba mtu yote ukiwa kiongozi uweze ukafurukuta katika mfumo huo, katika msimamo huo. Pengine ndicho ambacho kilifikisha taifa pale, watu wakaona matunda. Pengine tulivyouacha huo mfumo ndio yanayotokea, Mnyaga, katika hilo. Yaani tunazungumzia kwamba tunachukua mfano sasa wa hao viongozi na tunachukua na hivi sasa.
Sawa, lakini jamii sio, I mean, Tanzania sio kisiwa. Tulikuwa katika kipindi kigumu sana, na naweza nikasema kwa kweli kwamba labda tulibahatika kwa sababu kimataifa kilikuwa ni kile kipindi cha vita baridi. Nchi za magharibi na nchi za mashariki, magharibi wakiwa wabepari, mashariki wakisimamiwa na Urusi, wakiongozwa na Urusi wakiwa jamaa au wa communist, na dhana hizi mbili zilipambana kikweli kweli hadi communist au ujamaa ulivyoangushwa kule Urusi, na watu wote sasa ikabidi tucheze mdundiko wa aina moja unaitwa soko huria, ubepari au soko huria. Sasa hilo unaweza ukasema kwamba pengine sisi kama taifa, mimi sisemi kama tulikuwa tumejiandaa, hapana. Sisi kama taifa nadhani tulifanya vizuri sana, kwa sababu wakati ambapo tunapambana hiyo katika mfumo mzima wa kimataifa wa vita baridi, pia sisi Tanzania tulikuwa tunaendesha ukombozi wa bara la Afrika. Sasa huko katika mapambano ya kukomboa Afrika na hapo hapo ujenge uchumi wako ambao, kumbuka Tanzania au Tanganyika ilikuwa ni taifa dogo sana, hapakuwa na wasomi. Mimi nilipokuwa form 6 mwaka 72, wanafunzi wa form 6 Tanzania nzima tulikuwa 900 tu. Sasa leo ni shule moja form 6. Unaona? Kwa hiyo na naweza nikasema tu kwamba kuacha ujamaa ilikuwa ni lazima kulingana na hali ya dunia iliyobadilika. Na ndio maana Mwalimu yeye mwenyewe akasema basi hata kwa king'ang'anizi hawezi kuendelea, akageuka jiwe, akaachia madaraka ile mwaka 85 kwamba watu wengine waendelee na yeye abaki nyuma akiwa anaangalia. Lakini kwa kweli nachoweza nirudi tu nyuma kwamba mipango ya mwanadamu ni kitu kingine na mipango ya Mwenyezi Mungu ni kitu kingine. Kwamba Mwalimu kabisa kabisa mtu yote angeweza kuona kwamba alikuwa anamwandaa Sokoine awe ndiye mrithi wake, lakini Mwenyezi Mungu akampenda Sokoine zaidi.
Sawa, katika kumkumbuka basi hayati Edward Moringe Sokoine, katika uongozi wake nasema kwamba alipinga rushwa, alipambana sana na rushwa na masuala ya uhujumu uchumi, kwamba kwa nini wengine wawe nacho, wengine wasiwe nacho, kwa nini kuwe na matabaka na kadhalika. Lakini tusisahau swala la uadilifu. Uadilifu katika uongozi. Hili nalo tulizungumzia ambalo aliliamini pia katika utendaji wake wa kazi. Amepinga rushwa, tunasema kwamba inaweza ikawa mtu aliteleza kwenye uadilifu, lakini uwajibikaji na utendaji uaminifu katika kuwatumikia Watanzania.
Yeah, huwa kuna story inasema kwamba katika kuanzisha vita hujumu uchumi, anasema anaanzia nyumbani kwake. Yaani kama yeye mwenyewe ana vitu vya ziada ambavyo hawezi kuvieleza, basi na yeye mwenyewe akumbwe na hilo wimbi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye alikuwa anaongoza kwa mifano.
Na kwa kweli ila kusema kwamba ninaanzia nyumbani kwangu, na nadhani aliwahi kusema hata kwamba hata kwa baba wa taifa naye tutakwenda, kwamba sisi sote tuwe viongozi kwa mfano, tuwe viongozi kwa matendo, na tusiwe viongozi tu kwa ndimi, lakini kumbe matendo yetu yakiwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo unajua nchi inapokuwa na mwelekeo au inapokuwa na sera inayofahamika, basi fikra zote zinaelekezwa huko, fikra na nguvu zote zinaelekezwa huko. Kama nilivyosema kwamba katika kipindi kile cha kabla ya mwaka 85 tuliweza kuwa na chaguo la sera, aidha wewe unaegemea ujamaa, unaegemea ubepari.